Yes, karibu sana kupitia YouTube chaneli yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Baada ya Kings Music kuondokewa na wasanii wawili ambaye ni Cheed pamoja na Killy, na stori nyingi sana kuweza kuwekwa hadharani na watu kuanza kusema either kuna uwezekano mkubwa kwamba wanaenda Konde Gang, lakini chanzo pia kikiwa ni kwamba eti aliyesababisha haya yote ni Diva the Boss. Je, kuna ukweli kiasi gani? Lakini je, unafahamu kama Diva the Boss ameamua kuachia zile chatting zote ambazo alikuwa na chati na King Kiba Ali Kiba? Ni kuombe kusubscribe, kulike na comment ili tuendelee kupata mengi na mengine zaidi. Story ya kwamba Killy pamoja na Cheed kuweza kuondoka Kings Music imetoka jana hiyo, na ilikuwa ni usiku, na Alikiba akaweza kufunguka mengi kuhusu kuondoka kwao hawa vijana, na ukweli ilikuwa ni kwamba yeye ameruhusu waweze kuondoka bila shida ya aina yoyote. Yes, sasa mtu mwingine ambaye pia alikuwa anawasupport hapa ni Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Ala za Roho ambayo ipo Clouds FM pale saa 4 wanakuwepo pale mpaka saa 7, na kumekuwa na stori nyingi sana zikimuhusisha yeye kuweza kutoka kimapenzi na Killy, lakini yeye amekuja hadharani na kuweza kuzikanusha, na wakati anazikanusha akawa amesema mengine tena ambayo ni kwamba yeye alikuwa anatoka kimapenzi na Alikiba, alikuwa anatoka kimapenzi na Alikiba na akaachia baadhi ya chattings ambazo yeye alikuwa nazo. Mimi sijataka kukuchosha na mambo mengi sana, sijataka kuonesha kwamba sijui tunataka tuende sana kwenye umbea, hapana. Nimeenda moja kwa moja kwenye kukuonesha kile ambacho yeye Diva the Boss ameamua kukitoa na kukuonesha kwamba mapenzi yao yalikuwa ni ya muda mrefu, sema yeye ndo aliamua kuachana nayo na kuamua kumove on na mambo mengine. Kile ambacho amekiandika wakati ameposti Diva wakati anaposti hizo chatting zao, amesema maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini, you can see now and I leave it here, I'm so fed up na matusi maneno, so I tired kwa kweli, as a human inachosha, and nikisikia tena and kind of bull I will make sure nasema ukweli. And Soudy Brown, najua unachokifanya, but remember ulipokuwa jela I was there for you, I even bought you food, I did a lot for you, nilikuwa nakuletea mpaka dawa za kumeza, but pia jua urafiki niliumaliza na yes, vitu huisha, move on peaceful. What kind of human are you? Can't believe unaandaa kampeni kabisa kunichafua daily. I'm so over this. Wema huponza sana and some things sio fair kabisa. Kila mtu ana moyo and anasema an image to protect. Heshima ni kitu cha bure. Kila mtu ana familia pia. Nitaishia hapa and hope little truth. Hicho ndicho ambacho yeye amekiandika. Imagine pia paka rafiki yake mwenyewe Soudy Brown ambaye walikuwa na upendo wa dhati kabisa kwa tunafahamu, na yeye amesema hapa paka chakula jela amemnunulia, kwa anampelekea dawa pia paka za kumeza. So beef zito sana juu ya wafanyakazi hawa wawili wa Clouds FM, lakini all in all ni kuvujishwa kwa siri walizokuwa wanachati baina ya Diva the Boss pamoja na Alikiba. Lakini swali watu wanajiuliza, mapenzi yao ina maana yalikuwa yanaendelea wakati Alikiba akiwa ameoa? Hilo ndo swali kubwa kabisa. Ina maana Diva alikuwa na cheat na mume wa mtu, alikuwa na cheat na mme wa mtu ambaye ni Alikiba ambaye amemuoa Bi Amina. So guys, hicho ndicho ambacho mimi nimekuletea temu hii hapa. Sitaki kwenda mbali zaidi, lakini je, Cheed pamoja na Killy watakwenda wapi?
Mengi tutajionea. Kikubwa wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata updates nyingi sana, kwa sababu tutahakikisha tunakupatia ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante sana kwa kuendelea na sisi na karibu.